Vijana msilale, namba tatu, vijana hatulali, Rorya ni yetu. Vijana tusilale, wapi yamo vijana tusilale, lale, vijana msilale, bado mapambano.
Rorya oye! Nianze kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Katibu wa vijana wetu Makanaki. Nakumbuka tulivyomaliza uchaguzi, Makanaki alikuwa ananisumbua sana kwenye simu. Mimi nilikuwa nimempa mipango yangu ambayo nataka kufanya hapa kwenye wilaya ya Rorya. Mipango ambayo tulisema lazima vijana wapate benefit ya hizi ili wote tuwe pamoja, ili vision yetu na ndoto yetu ya Rorya iende mbele. Nikamwambia tutafanya nini kuanzisha bonanza. Hii ndio ilikuwa mipango yetu na hii bado mipango yetu, na hivi ni vitu ambavyo lazima tutakuja kufanya. Tutafanya nini kuanzisha bonanza la michezo? Tutaanzaje? Kwa sababu experience ambayo anayo kwenye hii wilaya ni experience kubwa sana. Tutafanya nini kuanzisha bonanza la michezo? Kuna timu ngapi kwenye kila kata? Ligi yetu tutahitaje? Tutafanya nini kununua pikipiki kwenye kila kata? Pikipiki ambazo zinazidi mbili na sio moja tu. Tutafanya nini kuhakikisha kwamba kwenye kila kata vijana wanapata biashara ambayo itasaidia wapate kidogo financial independence, ili waweze kujitegemea sana sana kifedha. Nitafanya nini na nianze wapi ili vijana tupate ofisi yetu ya UVCCM? Inabidi nifanye nini nianze ili tutoe hizi shida ndogo ndogo, vijana wapate kadi, vijana wapate uniform, vijana wapate kofia ambazo zimeandikwa kabisa chapa UVCCM. Na kitu kikubwa sana, tutafanya nini ili vijana wapate ajira hapa Rorya? Sisi tuna mipango mikubwa. Sisi tuna mipango mikubwa, na kama ulivyo unaona kuna media, kuna nini na mambo mengi yapo kwenye media sasa hivi. Tuna mipango mikubwa. Plan yetu sio kuja kuchanga, sio kuja tu kuongea, kwa sababu kampeni zimeisha, uchaguzi tumeshinda. Hapa sasa hivi tunatafuta uongozi. Plan yetu tunataka Tanzania nzima iangalie Rorya, kwamba Rorya kuna potential kubwa sana. Kwa nini tusitumie elimu yetu? Kwa nini tusitumie connection zetu ili tupige kelele, tuambie watu, tuambie serikali hizo resources ambazo mnagawa kwenye kata zingine na wilaya zingine, lazima Rorya msiisahau, lazima muikumbuke Rorya. Na sasa najua Mheshimiwa Katibu ameongea hapa sana, amesema na kuna wajumbe wengi, kuna wenyekiti wa kata wengi, mwenyekiti wa kata wa Roba mwenyewe anajua, mwenyekiti wa kata wa Koryo Sospeter yupo hapa anajua. Mkiwa mkinipigia simu saa zingine sipatikani, M-Pesa yupo pale, saa zingine ananitumia message anasema mwenyekiti vipi. Hata Makanaki sasa hivi anasema jamani, huyu sasa hivi ni mwanasheria lakini ninatafuta kibali. Sasa hivi nilikuwa kwenye kipindi ambacho ipo inaita field. Sasa pale field placement mimi nimemaliza. Haya mambo ya kusema eti usinipigie simu baada ya saa 2 usiku sijui nini, hapana, mimi muda wote nipo available. Muda wote nipo available. Nimeshasema na hamna haja kunikompea mimi na mwenyekiti au kiongozi mwingine. Hamna haja kusema wewe umeshaleta t-shirt, hamna kiongozi yoyote ambaye ameshaleta t-shirt, basi hapana. Mimi mnanimeasure kwa nini? Zile promise zangu ambazo nimezitoa wakati wa kampeni. Kwa hiyo ukiwa unanisumbua, ukiwa unanitumia message, ukiwa unasema umetuahidi hichi hichi na hichi, sio kwamba wewe ni msumbufu. Hiyo ni haki yako na ni kweli lazima uwe msumbufu. Siwezi nikakwambia usinipigie simu baada ya saa 2 nipo busy sijui ni nini nini. Hii ndio shughuli yangu, hii ndio priority ya kwanza ya kwangu mimi. Sheria nini na nini, hizi kazi zote tunazifuata kwa ajili ya nini? Ili tuwe tuna support yetu Ya kifedha ili tukija hapa tu tuna uwezo wa kufanya kitu. Sasa kwa hayo mimi nataka tu kusema sasa ni kweli field, mimi mkataba wangu nimemaliza huu Ijumaa iliyopita, ndio maana hata baraza letu umeona tukiwa tukisogeza sana, tumesogeza sana mpaka sasa hivi afadhali tumelifanya kabla uchaguzi wa mkoa, lakini nitakamilisha kabisa masomo na kila kitu huu mwezi wa 12, na kuanzia hapo mtaona sasa spidi yetu ambayo itaenda hapa kwenye wilaya. Mtaona sasa na nyie wenyewe ndo mtakuwa na uwezo kama mna kitu cha kujudge au kama mna kitu cha kunipraise au kunipa compliment. Mimi nipo hapa na mimi mwenzenu, mimi kakenu, na nipo tayari kufanya kazi na nyinyi.
Osunga Rucho ni kijana ambaye anaelekea kuwa mzee sasa. Nilikuwa kwenye jumuiya yenu 2017, sasa nimetoka huko nimedevelop. Ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa ni shukuru kwa vijana wa Rorya kwa kipindi hiki. Ni vijana ambao bado umri wao ni mdogo, ni vijana ambao Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wa vijana wa wilaya kanao, wape nyenzo, wape mbinu za ujasiriamali. Taifa hili linawatafuta vijana ambao wanaweza kutumia akili zao vizuri kwa ajili ya maendeleo mapana ya taifa hili. Mama yetu Samia Hassan Suluhu anawatafuta vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaweza wakasema, wakafanya na wakaendelea kukisimamia chama kwa miaka 50 ijayo. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, naamini kwa miaka hii mitano Rorya tutakuwa ni sehemu sahihi, tutakuwa na vijana sahihi ambao wanakwenda kuibadilisha ilani ya uchaguzi ya CCM kwa vitendo, kwa muonekano na kwa kutembea nayo. Niwatakieni kikao chema, tupo tunawapendeni sana. CCM safi. Mimi Chama cha Mapinduzi ndio kimenipa utendaji.
Nimeshawaambia kabisa vijana wenu.
Sawa sawa? Mimi kwenye jumuiya humo kikanipa utendaji 2019.
Ni kweli.
By that time nikiwa headmaster Girango High School. Mimi huwezi kunizuia kuwa mwanasiasa mimi Pasco. Paka mwenye mikakati ya mli panya mwenye mimba. Sawa sawa? Sasa ukishakula panya mwenye mimba si wataisha? Ili uzao wa panya uendelee kuongezeka, ili paka waendelee kufanyaje? Kustahimili. Vijana tuendelee kuzisema kazi anazozifanya mama yetu Samia Hassan Suluhu. Popote pale mtakapokuwa, iwe uvunguni mwa kitanda, waambieni wa Tanzania, mama katujengea madarasa, mama kaleta maji, mama kafanya nchi imenyooka. Vijana wote mumsemeeni, hiyo ndio kazi ya vijana. Alafu baada ya kumsemea vijana, tukae kwenye mikakati aliyosema mwenyekiti, tuishi kwenye hiyo mikakati. Kijana mmoja mmoja akuze uchumi wake kupitia mikakati hiyo. Hao ndio vijana ambao mama anawataka. Tutumie elimu tulionayo kuibadilisha jumuiya Rorya isogee mbele. Nevertheless, haya mambo mengine yanapita, yanakuja mengine yanakwenda. Kwa hiyo niendelee kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi mnaendelea na taratibu zenu, muendelee na hilo, lakini hilo la michezo muendelee kuliweka vizuri, mlifanyie kazi. Tuko pamoja mpaka mwisho wa dahari, tutakuwa pamoja kesho. Tupo bado, niko round hapa kipindi mnamalizia taratibu zenu. Otherwise niombeni muendelee kuwa na ushirikiano, msiwe daraja. Sawa sawa, msiwe daraja la mtu kupita. Mwe vijana wenye msimamo, vijana wanaohoji, vijana wanao reason kama nilivyowaona hata sisi kipindi tunakwenda kumtafutia Junior kura. Vijana wanaohoji, tunampa kwa nini? Kwa sababu gani? Atatusaidia nini? Kama hawezi hatumpi. Hao ndio vijana tunaowataka. Ndio maana halisi ya jeuri ya nini? Ya chama. CCM oye!